Mtazamaji, ni Jumatatu mwanana kabisa asubuhi hii, ni kukaribishe katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi. Hapo awali ulifungua naye kipindi Latifa Saidi katika kipengele cha Semavyo Magazeti, ambaye amekusomea magazeti mbalimbali yaliyotufikia studio katika siku hii ya leo. Kama ilivyoada, kuinuka kwake Latifa ndio kunanifanya mimi niketi hapa kwa ajili ya kipengele cha Jahara sehemu ya kwanza, mahala ambapo tunapata bahati ya kuzungumza ama kufanya mahojiano na watu mbalimbali kuhusu mada mbalimbali, huenda wawe wanajamii wenyewe, viongozi wa serikali ama watu tofauti. Kwa bahati nzuri siku ya leo tumepata bahati ya kutembelewa na mgeni hapa. Huyu ni Mhandisi Stella Manyanya, ni naibu waziri viwanda, biashara pamoja na uwekezaji. Kwao ni bahati iliyoje kwa naye asubuhi hii kwenda kuzungumzia mustakabali mzima. Kama unavyojua, wizara inayotoka ni Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, na moja kati ya malengo makubwa kabisa ya Mheshimiwa Rais ni kwamba tufikapo miaka ya 2025 tufike uchumi wa kati, uchumi wa viwanda. Kwa hiyo tunakwenda kuzungumzia swala kubwa kabisa, swala ambalo linatoka kabisa kichwani kwa Mheshimiwa Rais lenye baraka tele. Mheshimiwa, nikukaribishe sana katika studio zetu na karibu.
Asante sana.
Karibu sana. Tunakwenda kuzungumzia mada inayohusu mipango ya wizara katika nchi za SADC. Tunajua mkutano umemalizika, lakini na nyinyi inawezekana mna mipango yenu. Kwanza poleni na heka heka za SADC na mkutano mzima mpaka umemalizika, lakini pia hongera kwa sababu we ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais wa wizara husika, lakini pia Rais ndio hivyo tena mwenyekiti wa SADC. Kwa hiyo hongereni, lakini pia pole na heka heka za muda huu wote wa mkutano.
Asante sana, lakini pongezi hizi kwa kweli hasa zimuendee Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr.
Ndio.
John Pombe Magufuli, lakini pia Watanzania wote, kila mtu kwa nafasi yake, hasa wale ambao walibahatika kushiriki kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba mkutano huu unafanikiwa, lakini pia maonesho ya viwanda yanafanikiwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niseme tu kwamba pia tunawashukuru wageni wetu kwa sababu tungeweza kuandaa shughuli hii alafu kila mmoja akawa na sababu za aina mbalimbali, alafu ingekuwa sasa kama pia umekuwa ni mkutano wa kitaifa badala ya kuwa ni mkutano ambao ni wa nchi za kusini mwa Afrika, yani za Jumuiya ya Kusini mwa Afrika. Lakini kwa kweli uwepo wao, mwitikio wao na utayari kwa pamoja kama hizi nchi zetu 16 imeleta mafanikio makubwa sana. Lakini bila kuwasahau nyinyi wapashaji habari.
Ndio.
Tunawashukuruni sana.
Aya, asante mheshimiwa. Sawa, moja kwa moja sasa tuangazie mkutano huu wa SADC ambao umemalizika. Umeuonaje katika wizara husika? Mtakuwa mmepata kitu gani hasa husika, Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji kutoka katika SADC?
Kwanza mkutano huu umekuwa na mafanikio makubwa sana kwa sababu umeamsha ari kwa eneo hili zima la SADC, lakini hasa kwa Watanzania. Umeweza pia kuwajuza nini SADC. Wengine walikuwa hawajafahamu, lakini wengine walikuwa wanafahamu lakini hawakuona kama ni chombo ambacho ni muhimu kwao. Imewakumbusha historia zetu za aina mbalimbali zilizopita huko nyuma, hasa zile za kiukombozi, lakini na umoja wetu katika kufanya mambo ya kukabili hali ya usalama, kukabili hali ya kuonewa, lakini kubwa zaidi sasa hivi swala la kukabili umaskini katika hili eneo letu lote la Jumuiya ya Afrika ya Kusini. Kwa hiyo kupitia mkutano huu mada mbalimbali zilikuwa zinatolewa na uchambuzi. Watu waliweza kujadili mambo mbalimbali, kwa nini hii sehemu yetu ya jumuiya hii hatujaweza kuwa na yani tuna fursa nyingi sana, lakini hizo fursa hazijaweza kutumika vizuri. Kwa nini watu wetu hawajaweza kufanya biashara wakatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa uhuru na ikaleta manufaa mapana zaidi kwa ajili ya kuongeza uchumi katika eneo letu. Lakini vile vile tumeona kwamba vikwazo ni nini? Maana kuna vikwazo vile ambavyo ni vya kikodi, lakini kuna vikwazo ambavyo sio vya kikodi, ni vya kiutawala niseme. Kwa nini hivyo vikwazo visiondolewe au visipunguzwe kwa kiasi kikubwa, kiasi cha kuwezesha hawa wananchi wetu kufanya shughuli zao vizuri na kwa tija zaidi. Lakini vile vile tukaona kwamba kulikuwa na kikwazo cha lugha. Kwa nini watu hawawezi kuwa na uhuru zaidi katika mawasiliano? Kwa sababu unapofanya biashara, unapotaka kuwekeza, kuna mikataba, kuna mambo mbalimbali ya kisheria na vitu kama hivyo. Ni namna gani tunakuwa na lugha ambayo inawafikia watu wengi zaidi? Akina nani wanakwama katika matumizi ya lugha? Kwa hiyo kwa kuangalia hilo ikawezesha hata lugha ya Kiswahili sasa kupenya. Si kwamba ilikuwa haipo, lakini sasa kutambulika rasmi kwamba hii ni lugha ya 4 katika jumuiya zetu hizi za Afrika ya Kusini.
Kwa hiyo Nayo Kiswahili imeweza kupata, na tumemwona Mheshimiwa Rais akiwa ni mfano bora kabisa kwa kikizungumza hapa na pale kama hivi.
Kabisa.
Sawa, twende sasa moja kwa moja kama wizara imejipangaje, maana rais sasa sisi ni rais wetu, lakini pia kwa upande mwingine ndio mwenyekiti wa jumuiya hii ya maendeleo ya nchi zilizo kusini mwa Afrika. Anataka nchi hizi zilizokuwa katika hii jumuiya ziweze kujitegemea katika swala zima la viwanda. Wizara sasa yenyewe imekuja na mpango gani zaidi ili kuweza, tukianzia na cha kwetu kwanza nyumbani, alafu na sehemu nyingine, imejipangaje ili kuweza sasa kuwa na sisi na uchumi wetu kama kujitegemea katika viwanda?
Sawa kabisa. Kwanza pamoja na sisi kama wizara kujitambua kwamba tumepata jukumu kubwa linalo wagusa sana Watanzania na ndio mahitaji yao. Na lengo la jukumu hilo ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na uchumi endelevu, lakini kunakuwa na ajira zinazopatikana, lakini pia kuwezesha makundi yale ambayo yamekuwa kama yametengwa, makundi ya akina mama, makundi ya vijana ambao sasa hivi kupitia mfumo wetu huu wa elimu na jitihada inayofanyika katika kusomesha vijana, unakuta kwamba vijana wanakuwa wamesoma lakini ajira hamna.
Ndio. Ndio. Amna.
Na hapa tuzungumzie ajira ya ofisini tu rasmi ya kiserikali, lakini tunazungumzia hata ajira binafsi, kwa sababu kwenye ajira binafsi huko ndiko utakakopata wakurugenzi wengi, utakapopata mameneja wengi, utakapopata jitihada mbalimbali za kujenga uchumi wa taifa letu, lakini pia hata mwamko sasa wa kuwezesha nchi kwenda inavyotakiwa, kwa sababu kama utafahamu ni kwamba katika serikali yetu baada ya kuona kwamba ilikuwa na mfumo ule wa yenyewe kuendesha biashara, ujenzi wa viwanda, vitu vyote hivyo, lakini ilifikia mahali tunaona kwamba sekta binafsi ndio sekta yenye nguvu katika kuwezesha kufanya maamuzi ya haraka na kuchukua hatua.
Ndio.
Wanasema risk taking, yani ni wana uwezo kwa sababu maamuzi yao hayahitaji sana mlolongo wa vikao au mlolongo wa taasisi mbalimbali zifikie maamuzi. Ni mtu na mtaji wake na akili yake. Kwa hiyo sekta binafsi ndio nguzo ya ujenzi wa uchumi huu wa viwanda. Sasa lakini pamoja na hayo, sekta binafsi ili iweze kwenda vizuri inahitaji lazima ifanye kazi katika mazingira wezeshi.
Ndio.
Na ndio maana katika kauli mbiu yetu inazungumzia kuweka mazingira wezeshi, lakini pia jumuishi kwa ajili ya uendelezaji wa viwanda ambavyo viwe viwanda endelevu.
Ndio, ndio.
Lakini vile vile tunazungumzia kutumia fursa ya kufanya shughuli hizi pamoja kupitia hii jumuiya yetu ya Afrika Kusini. Na la mwisho tunazungumzia utengenezaji wa ajira, ambao sasa huo tunawaangalia zaidi katika hayo makundi niliyozungumza, hasa la vijana ambao wana nguvu, lakini pia sasa hivi vijana wameendelea kuelimika, lakini pia wana uwezo wa kuzitumia hizo fursa katika teknolojia mbalimbali.
Ndio.
Lakini na akina mama, kizingatiwa kwamba mama ni mwalimu namba moja kutoka kwenye familia.
Ndio, ndio.
Anavyokuwa toka nyumbani, akiujenga uchumi pale nyumbani vizuri mama, akiwa imara mama, ina maana familia yote inakuwa iko imara. Hatujasema akina baba hawamo, lakini tunajua tunaenda bega kwa bega.
Ndio.
Wenyewe watawala zaidi, sisi watendaji zaidi. Sasa kwa misingi hiyo, sisi kama wizara yetu ya viwanda na biashara tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba kwanza tunaunganisha wadau mbalimbali, kwa sababu viwanda au biashara ni matokeo, lakini kuna jitihada kubwa ambazo zinakuwa zimefanyika kupitia sekta mbalimbali. Katika kujenga kiwanda, utaliangalia kwamba kiwanda kinahitaji malighafi. Kwa hiyo ina maana malighafi zitakuwa ni malighafi zinazotoka shambani, malighafi zinazotoka kwenye uvuvi, malighafi zinazotoka kwenye madini, malighafi ambazo ni bidhaa watu. Kwa hiyo maeneo yote hayo yanahitaji lazima yawe imara ili kuweka mazingira wezeshi kwa huyu mwendeshaji wa kiwanda. Lakini vile vile kuna sheria, kuna mamlaka ambazo zinahusika katika udhibiti. Sasa katika ule udhibiti, lazima udhibiti uende katika sura ambayo inawezesha ukuaji na ujenzi wa hivyo viwanda, na sio kudhibiti unazuia, hiki hakiruhusiwi. Matokeo yake hata huyu mwanakiwanda naye jaribu kufanya jambo lake anajikuta amekatishwa tamaa au anafungwa, hawezi kukua. Lakini kuna masuala kama hivi tulivyoongelea katika jumuiya hii ya Afrika ya Kusini, na kimsingi sisi Tanzania tumekaa kimkakati mpaka nchi za Afrika Mashariki kuwezesha uhuru wa watu kutembea, kufanya biashara, kuingiliana, kuzungumza.
Fanya biashara.
Sasa watu kwa mfano mambo ya ndani, masuala ya uhamiaji, lazima na wenyewe wataingia.
Kuna changamoto ya upatikanaji wa mitaji, ina maana wizara za fedha na taasisi za kifedha lazima sera ziwe wezeshi na upatikanaji wa mitaji uwe kirahisi, japo fedha sio peke yake ndio mtaji, lakini anapohitaji mtaji wa aina hiyo uweze kupatikana.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta kwamba kwa kweli utawala bora kama ulivyoona kwamba katika kufanikisha jambo hili viongozi wetu wakuu wa nchi wameweka wao jitihada mbele ya kuambia wananchi nini tuende, nini tufanye. Kwa hiyo hiyo na yenyewe ni muhimu sana. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba swala hili kwa macho unaweza ukaliona la Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini kimsingi kila mdau, wadau wa elimu wote wanatakiwa kuwajibika vizuri kabisa katika kutafasiri ule mkakati wa ujenzi wa viwanda wa mwaka 2015 2063 wa SADC, kuleta sasa katika sura ya kitaifa ambao sasa utaweza kuongea na mikakati mingine ya kitaifa ya nchi nyingine kupitia mkakati mkuu ambao ni mwavuli wetu.
Ndio. Wakiwepo pia watu wa mambo ya uchukuzi, miundo mbinu, maana tunajua kabisa.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa. Ndio maana nimesema sekta zote. Miundombinu kwa mfano, ili uwe na kiwanda endelevu, unahitaji kuwa na umeme ambao hauchezichezi, haukatiki katiki, lakini wa kutosha.
Ndio. Ndio.
Kiasi kwamba nikitaka nahitaji kiwanda labda cha megawatt 5 nizipate, nisiambiwe kwamba hapa siwezi kuzipata kwa sababu tayari pameshaja.
Ndio.
Unaona? Lakini pia kuwezesha hata kwa sababu maeneo yetu ya uwekezaji wakati mwingine yako vijijini, yako yani pale sehemu ambayo inapatikana rasilimali iko mbali kulingana na sehemu ile ambayo tayari umeme umeishia. Ni namna gani tunamsaidia huyu mwanakiwanda kuweza kutumia zile rasilimali jirani pale alipo kwa kumhakikishia kwamba anapata umeme na kumpunguzia gharama. Kwa sababu sio kwamba nimeenda kuwekeza, nimeamua nikawekeza labda mahali fulani, sasa natakiwa nivute labda line ya umeme kilomita 5 mpaka kule mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Ina maana unakuwa tayari umeshaupunguza ule mtaji. Lakini vile vile kuna masuala ya miundombinu, kwa mfano ya kuwezesha maji, barabara, kwamba mazao sasa yaweze kutoka huko yanakolimwa yafike kwa wateja, yaweze kufika kwenye barabara kuu, yaweze kusafirishwa kama hivi tunavyoona reli zetu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna mambo mengi kwa kweli ambayo kila sekta, sisi kama Wizara ya Viwanda ambao ni waratibu na marefari wa ujenzi wa viwanda, tunasema kwamba kila mdau, kila sekta lazima ishiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba mafanikio haya yanapatikana.
Ndio. Yanapatikana. Mtazamaji, ni mhandisi huyo Stella Manyanya akisema kwamba katika kufikia uchumi wa viwanda kama ambavyo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anataka nchi hizi zilizo katika SADC kujitegemea katika viwanda, basi kila sekta ina nafasi kubwa zaidi ya kupelekea jambo hilo ili liweze kufanikiwa. Mheshimiwa, tukirejea katika kauli mbiu unasema mazingira wezeshi na endelevu kwa maendeleo ya viwanda, kukuza biashara ya kikanda na ajira. Tukienda moja kwa moja ina maana gani hasa hii? Tukija moja katika wizara ambayo wewe unatoka.
Hapo ni kwamba mazingira wezeshi ya kufanya biashara kama ambavyo awali nimezungumza, ni kwamba katika ufanyaji wa biashara kuna ngazi kuu za uwezeshaji ambazo ni tatu. Ya kwanza ni yule mwenyewe sekta binafsi, ana uwezo gani wa kiuelewa wa hicho anachotaka kufanya, lakini wa kimtaji na wa kimaamuzi. Huo unamhusu yeye mwenyewe. Ana uwezo gani wa kusema kwamba hili nalotaka kulifanya litafanikiwa? Kwa sababu kuna watu wanaanzisha kiwanda kwa sababu tukasikia mwenzake ameanzisha kiwanda, lakini unakuta wakati mwingine hicho kiwanda anachokianzisha hata hajakifanyia utafiti na kujua kwamba ataweza kupata wapi malighafi, utaalamu wake unaohitajika ni wa aina gani, teknolojia ipi ambayo ni sahihi yeye kuweza kuitumia. Sasa hayo yanamhusu yeye mwenyewe, yule mwenye dhamira, na pengine ana mtaji wake aliupata kwa namna moja au nyingine, pengine alirithi au chochote kile. Lakini sasa kwa sababu hana huo uwezo wa kuyafanya hayo yote yeye mwenyewe, na kama nilivyosema kwamba atahitaji afanyie hizo shughuli zake, sio anafanyia hewani, anafanyia katika eneo lenye mamlaka, lenye nchi yenye mamlaka, na yeye yuko tu kwenye kieneo fulani ambacho yuko pale, anazungukwa na hizo taratibu. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna eneo la pili ni la wale wawezeshaji, ndio kama vyuo vinavyotoa elimu za fani mbalimbali, kumwezesha sasa huyu mtu mmoja aweze kuwa ni mtu bora katika kufanya zile shughuli zake. Kuna hizi taasisi za kifedha, kuna taasisi mbalimbali ambazo zinamfanya huyu kumjenga awe imara. Hiyo ni eneo la pili. Lakini eneo la tatu ni la kimamlaka za kiudhibiti au sheria na sheria, ndio hiyo za serikali.
Ndio hapo sasa inapokuwa serikali lazima iweke mazingira wezeshi, kwa sababu serikali hii inaweza kusema kuanzia leo ni marufuku kuuza mahindi nje ya nchi. Sababu labda inaweza ikatoa sababu za msingi kwamba tunataka viwanda tuongeze kwanza thamani ili sasa huyu mwananchi, yani tuongeze ajira katika nchi yenyewe. Serikali inaangalia katika upana, tuongeze ajira.
Ndio.
Sasa hapo mjasiriamali yule aliyetaka kupeleka mahindi nje anasema nimezuiliwa, nimezuiliwa. Unaona? Lakini je, hayo mahindi alishayaandaa? Je, hizo mashine za kuongeza thamani zipo? Kwa hiyo unakuta sasa serikali kwa sababu iko juu sasa inaangalia kwa upana sasa. Ndio inatakiwa kusema kwamba katika lile linalofanyia maamuzi lazima liendane na uhalisia, lazima liwezeshe hawa watu wetu kukua. Lakini pia katika eneo hilo kuna tunasema kwamba ubinafsi upo katika mtu na mtu, lakini unakwenda unakuwa mpaka hata nchi na nchi. Leo tumekubaliana hapa kama nchi za SADC kwamba kuanzia sasa tufungue mipaka yetu, tufungue watu wetu waweze kuwa na uhuru wa kufanya shughuli zao, lakini tusaidiane kubadilishana hata teknolojia, mawazo na nini, mwisho wetu tujenge uchumi wetu. Lakini tunatambua kwamba viwanda ndio njia pekee ya kutuwezesha kukimbia kwa haraka zaidi, kwa sababu ndio inaongeza thamani rasilimali zetu tulizonazo. Lakini unaweza kukuta tumekaa hapo tunaongea vile, kufika usiku mwingine anasema hapa bwana marufuku mtu kuleta hiki. Yaani unaamua kuzuia. Kwa sababu ya nini? Unaona mwenzako atanishinda. Kwa hiyo kuna vijiushindani ambavyo viko baina yetu sisi wenyewe. Sasa kwa hiyo tunapofikia kutekeleza haya maamuzi ya pamoja na hizi itifaki tumezisaini kwa pamoja, jambo la muhimu sana sasa katika mazingira haya ambayo tunasema ni ya tatu, macro level, ya ngazi za juu za kimuhimili, inabidi kwa kweli kuondoa sana hali ya ubinafsi. Yaani lazima ukubali kuna mahali utapoteza, kuna mahali utapokea. Lakini pia kujipima kwamba sisi tunaweza tukawa tuna uwezo zaidi katika eneo lipi, kwa sababu sio lazima ufanye kila kitu na sio lazima ufanye vitu katika hatua zote. Unaweza kusema mimi labda katika kilimo nitakuwa mimi kazi yangu nitalima mahindi, nitafikia mpaka kusaga unga.
Ndio.
Hapa mimi naamini nina nguvu. Mwingine atachukua unga, ataenda kutengeneza chapati, ataenda kutengeneza biskuti, ataenda kutengeneza wanga na vitu vingine vingine. Kwa hiyo mwingine anasema mimi katika hili eneo la mahindi mimi nitatengeneza mashine au nitafanya tafiti za kuhusiana na mashine au chakula kiwe cha aina gani. Kwa hiyo kila nchi inaweza ikawa ina nguvu katika eneo fulani, na ndio maana masuala ya kitafiti ambayo yapo katika hii ngazi ya kati ya uwezeshaji ni muhimu sana katika ujenzi wa viwanda.
Na ni muhimu sana kuzingatiwa.
Ndiyo.
Sawa, mhandisi, tukirudi katika changamoto ya ukosefu wa ajira, kama kauli mbiu ambavyo ilikuwa ikisema kwamba ndio maendeleo ya viwanda, kukuza biashara ya kikanda na ajira. Unaweza ukazungumza na vijana sasa, umeona kama ni kundi mojawapo ambalo ni wazungu wanaweza kusema ni target. Katika swala la ajira, uambie ni kwa kiasi gani sasa maendeleo ya viwanda yanaweza yakakuza maendeleo ya kikanda, ya biashara pamoja na ajira, ili waweze kuona fursa ambazo zinapatikana huko.
Sawa kabisa. Kwanza katika swala hilo mimi nipende kuwapongeza vijana wote ambao wanajitambua na wanachukua hatua na wanathubutu, kwa sababu lengo la mabadiliko haya au mwelekeo huu ni kuongeza ajira, si tu kupitia serikalini, lakini pia kupitia sekta binafsi.
Ndio.
Tumeona kwamba sasa hivi kwa wale ambao walichukua hatua za kujiajiri kwenye sekta binafsi wameweza kufanya kazi nzuri sana, baadhi yao sana, kwa kutumia elimu walionayo. Sasa hivi unaona kabisa hata kupitia mitandao kuna watu wanatengeneza hata makundi ya aina mbalimbali, television, TV, online, yani unapata taarifa kwa haraka sana, lakini unakuta kwamba kazi yote hii ni ya vijana, sio sisi sasa, ni ya vijana.
Kwa haraka.
Kwa hiyo vijana wakiamua kutumia ujuzi walionao, aidha kwa kufanya wenyewe au katika makundi yao yanayosaidiana katika kuondoa changamoto zile ambazo mmoja anakuwa hawezi kuifanya, kwa sababu mwingine kama nilivyosema anaweza akafanya kazi ambayo inawezesha mwenzake na yeye kufanya kazi fulani kwa kushirikiana kwa pamoja, kikawa kama ni kampuni au hata kama sio kampuni, lakini kimsingi katika mnyororo wao unakuta kwamba wamesaidiana. Kwa hiyo vijana, mimi niwaombe sana kwamba kuna jibu tunatakiwa kulikamilisha kati ya kusoma darasani na kwenda kutumika katika masuala ya kiuzalishaji. Sasa unakuta kwamba katika eneo hilo bado Bado kuna baadhi ya vijana ambao wanafikiria kwamba lazima tu nipate ajira ya kuajiriwa.
Kuajiriwa.
Hiyo si sahihi. Na mimi nasema hapo sio kwa sababu kwamba sasa hivi ni naibu waziri wa viwanda na biashara ndio maana nazungumza, wewe mama wewe muone mjanja huyu anaongelea hivyo wakati yeye mwenyewe yuko kwenye ajira.
Wakati
Hapana, mimi pia nimejaribu, nimefanya kazi mbalimbali za sekta binafsi kwa sababu nilikuwa napenda sana. Napenda na naona niko kwenye kundi sahihi. Nimefanya katika, nafahamu katika miaka ya 98 mpaka 2009 hivi na 8 hivi, mimi nilikuwa ni kati ya wale waliokuwa wanazoa takataka katika jiji la Dar es Salaam. Taka zilikuwa ni tatizo kubwa katika jiji hili. Lakini na mimi baada ya kutoka Norway kwenye masomo, nilivyoona tofauti ule mkubwa, alafu napita mjini wapo nakuta malundo ya taka na nini, nilisema nani atafanya hiyo kazi? Na mimi lazima niingie, nijaribu kufanya. Kwa hiyo kukawa kuna vijana ambao wanafanya hizo kazi, mimi mwenyewe nikimaliza muda wangu wa kazi nakutana nao, napiga na wakochi pale na nini, asubuhi wapo kazini, Jumamosi nashiriki nao. Kwa hiyo unakuta kwamba nafurahi kwamba nilikuwa katika kuchangia mabadiliko haya ambayo leo yamejitokeza. Kwa hiyo hata sasa hivi ni kwamba changamoto tulizonazo kwenye maeneo ni nyingi, na hizo fursa haziko mjini tu. Kwa siku za nyuma mtu alikuwa kukaa kijijini anaona uchungu, hivi mimi nitakaje huku? Hakuna hospitali, hakuna maji, hakuna umeme, hakuna barabara, kiasi kwamba yani unaona kukaa kule kijijini sasa ni kama ni mateso, sasa baada ya kufunguka huko. Lakini sasa hivi fursa nyingi za bidhaa, yani malighafi ziko katika maeneo yetu ya vijijini. Lakini pia kwa vijijini kwa kazi kubwa iliyofanywa na serikali kumeshafunguka mpaka bajaji sasa hivi inatembea kijijini kwa sababu barabara ni nzuri. Kwa hiyo mimi naomba vijana wachukue hatua. Lakini wakati huu lazima niongee na vyombo vya kifedha. Hawa vijana wakati mwingine wanakuwa wamejipanga, wana nia njema, lakini wanakwama kimtaji. Kwa hiyo taasisi za fedha sasa lazima tutengeneze mfumo ambao utamwezesha huyu kijana kupata mtaji, lakini wakati huo kufungua utayari wa viwanda au taasisi binafsi kuwapa nafasi ya mafunzo hawa vijana kwa kufanya kazi katika yale maeneo yao. Kwa upande wa VETA walishaanza, inaitwa apprenticeship program, kwamba mtu anaenda anafundishwa, lakini anaenda tena kujaribu kufanya kazi kiwandani ili kuweza kujifunza zaidi na kukomaa. Lakini pia hata wale wanaotoa huduma za kiutalii wanaenda kwenye sehemu za mahoteli, wanafanya kazi, wanarudi darasani, anatoka hapo anakuwa amekomaa. Sasa hata sisi sasa hivi tutumie hiyo fursa kupanua zaidi namna ya kujifunza kwa vitendo zaidi, kwa sababu hata wewe hapa najua hiki ni chuo kizuri cha mawasiliano, Lakini kama msingekuwa mnapata hata fursa ya kukaa kuzungumza na watu ukapita, utakuwa pengine ni mwanahabari ambaye hujakamilika, sio?
Mawasiliano ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba vijana wajitokeze sasa kuona namna gani tunapanga kwa pamoja, lakini kukamilika kwa mkutano huu sisi kumetupa changamoto kubwa ya kutafasiri sasa yale maagizo yaliyopatikana kupitia mkutano huu wa wakuu wetu wa nchi, kuyaweka sasa katika hali ya kiutekelezaji sambamba na yale ambayo tulikuwa tunayafanya mwanzo.
Mtazamaji, nikukumbushe tupo na Mhandisi Stella Manyanya, naibu waziri wa viwanda pamoja na biashara, tukizungumza naye hapa mipango ya wizara katika nchi za SADC katika mkutano ambao umemalizika na kila mmoja akiwa ameshuhudia kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akipewa uwenyekiti kwa jumla kwa takriban mwaka mmoja atakuwa akihudumu huko. Na nikiwa hapa na mhandisi na tukiwa tunamalizia hali ya biashara na mazingira mazima nchini Tanzania, unaona yanaruhusu kuvutia wawekezaji wengi ama hata kuvutia watu wengine ambao wanataka wawekeze zaidi kwenye biashara pamoja na viwanda? Ni rahisi, ni mepesi kiasi hicho?
Kimsingi kumekuwa na mabadiliko makubwa sana ya uboreshaji wa mazingira ya kufanya biashara katika nchi yetu. Nikiri kwamba kulikuwa na wakati tunajisema kwamba tunafanya biashara, lakini tulikuwa hatufanyi biashara. Ilikuwa ni unaondoa mkono huu unaweka mkono mwingine. Unakuta mtu dukani kwake anasema ana duka kubwa, kumbe lile duka linakuwa kwa sababu akipata safari ya kwenda nje ndio anakuja na masanduku ya bidhaa mbalimbali, alafu anakuja kupanga kwenye duka lake. Na saa nyingine hata mitaji vile vile, safari zile zinazomfanya anakwenda huko na huko, ndio hiyo inakuwa mitaji. Kwa hiyo ilikuwa ni biashara, lakini biashara ambazo pengine hazikuwa na uhalisia sana. Lakini vile vile kulikuwa na hali ya kutokuwa na uaminifu. Mtu anafanya biashara lakini wewe ukiona kwa macho unaona ni biashara hii, lakini ilivyopatikana ni yeye, ni siri yake. Kwa hiyo serikali, kitu cha kwanza ambacho ni cha kukipongeza kilichofanya Ni kuwafanya Watanzania kujitambua na kuelewa biashara inatakiwa ifanyike katika misingi ipi. Kama ni kodi zilipwe vipi, kama ni vitabu vya mahesabu vitunzwe vipi, kama ni sheria zifuatwe vipi. Kwa hiyo hiyo hali ilifanya kidogo wakati fulani, kama ni gari ilikuwa inakimbia sana, ukitaka kurudi nyuma lazima ufunge breki. Kwa hiyo kuna mahali tulifunga kwanza breki kwa sababu ile style iliyozoeleka ilikuwa sasa inarudi kuwa tofauti. Na wengine wakawa wanasema biashara zinauawa, unaona sasa biashara zi vizuri, lakini kumbe ilikuwa ni katika kipindi cha kutafasiri. Sawa na mtu ulikuwa umeshika barafu halafu unataka liwe maji, itabidi ulivunje kwanza halafu liyeyuke, au liweke mahali lipate muda wa kuyeyuka, sio?
Ndio.
Kwa hiyo kwa mazingira hayo kweli kuna kipindi kidogo watu walikuwa hawajaelewa wafanyaje, lakini kwa sasa hivi naona sasa mwelekeo ni mzuri, kwa sababu watu wamejitambua na wanaanza kufanya biashara zile za ukweli na uaminifu pamoja na kuzingatia taratibu zile za msingi, uko vizuri. Lakini kwa upande wetu sisi kama watumishi pia tunao wajibu wa kurekebisha tabia zetu zile za kumwangalia mfanyabiashara ukamwona kama ni, yani ukumbuke kwamba sisi tunalipa mishahara kila mwisho wa mwezi. Huyu mfanyabiashara yeye ndo anayehangaika sasa, leo nitafanyaje, nitakuwaje, nilipe nini? Kwa hiyo kila siku unasema leo inabidi kulipa kodi kiasi fulani, hiyo ya OSHA. Leo kodi kiasi fulani, hiyo ya TBS. Kesho kutwa kodi fulani, hiyo sijui. Yaani unaweka tu gharama gharama gharama, lakini bila kuangalia kwamba huyu anayeenda kufanya hizo kazi yeye anapata vipi hizo fedha. Matokeo yake unafikia mahali unaona kwamba hata mtaji wake unatetereka, au anaona tu hasira, kuliko nipate shida kama hizi, bora niache. Lakini kwa kutambua hilo ndo tukaja sasa na ile blueprint, mwongozo ambao sasa umeangalia kero zote kiundani, na hivi sasa tunachofanya ni kuanza kutekeleza aidha zile zinazohitaji sheria, kurekebisha zile sheria, lakini zile za kiutawala kupitia kanuni, basi zile kanuni zinarekebishwa. Kama ni mamlaka za taasisi zilikuwa zinaingiliana sana, kupunguza huo mwingiliano. Kwa hiyo tunaamini utekelezaji wa hii blueprint utaleta mafanikio makubwa zaidi na kuharakisha mazingira wezeshi kwa hawa wafanyabiashara na wanaviwanda.
Sawa. Mheshimiwa, tukimaliza kwa dakika moja tuzungumzie kuhusu hayo yote ambayo tumeyazungumza, mipango SADC kuisha, maadhimio ya Mheshimiwa Rais na kila kitu. Unaona kikifanyika sawa sawa vile ambavyo inatakiwa, tutafikia katika adhma ya kuwa na uchumi sasa wa viwanda wa kujitegemea sisi kama Tanzania, lakini pia na nchi nyingine katika nchi hizi zilizo katika maendeleo ya jumuiya ya SADC
Kwa kweli kwa kiwango kikubwa mi nasema ni kwamba kinachotakiwa sasa hivi kwetu ni kuongeza tu kasi ya kutafasiri na kutekeleza haya maagizo ambayo yametolewa na wakuu wetu wa nchi. Lakini pamoja na hayo kwamba sawa tuko kwenye GDP 7 kwa nchi yetu, ni kitu kizuri, lakini hiyo inategemeana imepatikana kwa sura ipi katika lile neno jumuishi. Je, ni watu wachache ambao wanachangia kwenye hiyo GDP? Je, ni wote sisi tunachangia? Kila mtu anayo nafasi angalau kusema na mimi nimechangia kiasi gani? Kwa hiyo kwa misingi hiyo mimi niseme tu kwamba kasi ya upamoja wetu, kila mmoja wetu anao wajibu kuhakikisha kwamba tunatekeleza kwa vitendo, na ili kuwezesha sasa katika tena ikizingatiwa kwamba sisi ndio wenye viti wa nchi za SADC, kwa maana kwamba rais wetu sasa ndio amechukua kijiti, lazima kila mmoja kwa nafasi yake aunge mkono jitihada hizi ili itakapofikia tunatathmini Tanzania tuwe mfano wa utekelezaji, pamoja na kuangalia ile ya pamoja kama wastani wetu, lakini sisi kama Tanzania tuwe ni mfano wa kutekeleza, ikizingatiwa kwamba hiyo dhima yenyewe imetotolewa pia katika dhima ambayo tayari tulishakuwa nayo katika ujenzi wa viwanda.
wa viwanda. Mheshimiwa, nikushukuru sana kwa kufika na kuwa na mazungumzo nasi ya hapa na pale katika swala zima hili kuhusu kutathmini mipango ambayo mtaweza kuiweka kama wizara katika kufikia malengo ambayo yamewekwa katika nchi za SADC kama katika mkutano ambao umemalizika hivi punde. Bila shaka tukushukuru kwa kufika, lakini pia nikupe nafasi ya upendeleo kama sekunde 30 tena kuzungumza chochote ambacho unatamani uzungumze, labda sikukuuliza.
Asante sana. Mimi ni la kwangu hasa ni shukrani kwenu TV ya wasomi. Nimekaa hapa nahojiwa, lakini nasema niko na watu ambao wanafuata kabisa zile taratibu zao walizofundishwa darasani. Kwa hiyo nashukuru sana kupata nafasi hii ya kuwa pamoja nanyi na nizidi kuwatia moyo kwamba tunawategemea sana, lakini vijana ndio nguvu yetu Tanzania. Basi kila kijana ajitokeze, hata kama una wazo lako, usije ukafikiria wazo hili ni la mimi kijana halifai kwenda mbele. Unayo fursa, mpigie simu waziri wako wa viwanda na biashara, mpigie simu naibu, hapa nipo.
Tushirikiane katika kutoa mawazo ya aina mbalimbali, lakini katika hizo jitihada za kuhakikisha kwamba tunatekeleza kwa vitendo. Tumuombee rais wetu, tuiombee nchi yetu, wakati wote tuwe na amani na furaha. Hayo ndio maneno yangu, lakini msome bila kuchoka, ikizingatiwa kwamba tunahitaji sana wataalamu katika uendelezaji wa viwanda.
Aya, asante sana mheshimiwa. Na wewe ukifika wizarani basi uwasalimie, waambie tunawasalimia sana.
Asante sana.
Mtazamaji, ni Mhandisi Stella Manyanya, naibu waziri wa viwanda pamoja na biashara, tukizungumza naye hapa katika mipango ya wizara katika nchi za SADC, na akiwa amezungumzia mambo kadha wa kadha, maadhimio ambayo wao wameyaweka maazimio hayo, lakini pia mipango kama hivyo, na akitupa takwimu mbalimbali za hapa na pale. Kubwa zaidi ambalo hata mimi nimejifunza ni kwamba katika kufikia uchumi wa viwanda wa kujitegemea, basi sekta zote, kama ni sekta ya mawasiliano, sekta ya uchukuzi, kila kitu, miundombinu ikishirikiana kwa pamoja, mazingira, wanaweza wakafanya Tanzania ikafikia katika uchumi wa viwanda wa kujitegemea. Tunakwenda katika mapumziko, muda si mrefu tutarejea. Endelea kuwa nasi.